WAHOUTH wa Yemen wanasema hawaogopi kupanua uwanja wa vita na wapo tayari kwa mapambano dhidi ya Israel. Hata hivyo, wanasema wapo tayari kwa mapigano dhidi ya Marekani na hata Uingereza ambayo mara kadhaa imekuwa ikirusha makombora dhidi ya kundi hilo la wapiganaji. Shirika la habari la Ahlul Bait ABNA kupitia mjumbe wa ngazi za juu wa ofisi ya kisiasa ya harakati za mukawama wa Ansarullah ya Yemen amesema kuwa nchi yake haiogopi kuenea vita, jambo ambalo linaashiria uchokozi unaoendelea kufanywa na utawala wa Israel na washirika wake wakuu Umoja wa Mataifa katika kanda. Ni Marekani na utawala wa Israel pamoja na Uingereza ambao unapaswa kuogopa kuongezeka kwa vita kwa sababu matokeo hayatakuwa kwa manufaa yao, kwani maslahi ya manufaa yao yameenea katika eneo hilo, Hizam al-Assad alisema katika mahojiano na ripoti ya IRNA siku ya Jumapili asubuhi. Maslahi ya Marekani katika eneo hili yameenea na utawala wa Israel pia unategemea mlingano wa usalama, ubora wa kijeshi na uzuiaji ambao haupo tena, alisisitiza. Assad amesisitiza kuwa hujuma za Marekani, Uingereza na Israel dhidi ya Yemen ni ishara ya kushindwa kwao na kuchanganyikiwa, na akasema hatuna wasiwasi wowote kuhusu uwezo na uwezo wa kijeshi wa Yemen. Aidha, aliendelea kwa kusema kwamba uwezo wa kijeshi wa Yemen umeundwa kwa ajili ya hali ngumu zaidi za kivita na silaha za Yemen pia zimehifadhiwa kwa ajili ya mapambano katika maeneo salama zaidi. Wanadhani wanaporusha makombora yao wanatoa taarifa za kipropaganda kwamba wameharibu mitambo ya mapambano ya WAHOUTH wa Yemen, lakini hili si kweli. Hawana uwezo wa kuharibu mali zetu, anasema kiongozi huyo. Afisa huyo wa Ansarullah aidha amesema Yemen leo hii inazalisha silaha za hali ya juu kwa teknolojia ya kisasa. Mojawapo ni makombora ya ballistic ya hypersonic ambayo yamepita mifumo yote ya ufuatiliaji na uvamizi ya tawala za Israel na Marekani. Utawala wa Israel unapaswa kutarajia adhabu kali ikiwa utaendelea na mauaji ya halaiki huko Gaza na kuendelea na mzingiro wake wa ukanda huo, Assad alionya. Katika mahojiano yaliyopita, Assad alisema kwamba adui Israel amejifungulia milango ya Jahannam kwa kulenga bandari ya Hudeida ya Yemen, akionya kwamba bandari na uwekaji wa kijeshi ulio ndani kabisa ya ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu zitakabiliwa na moto wa jeshi la Yemen. Assad aidha ametoa onyo kali kwa baadhi ya nchi za Kiarabu na kusema kuwa zimevuka mstari mwekundu kwa kumuunga mkono Israel na kufungua njia za nchi kavu kuchukua nafasi ya bahari ya Sham na kufungua anga yao na kuitaja Hamas kuwa gaidi. Hao wanakosea. Lazima tuisaidie Hamas, lazima tupambane pamoja ili kuhakikisha Wapalestina katika ukanda wa Gaza wanaishi kwa amani katika ardhi yao ya nyumbani. Lazima tupambane na Israel, anasema Bwana Assad. Aidha, Assad amesema kwamba katika wakati ambapo wengi wanafikiri kwamba labda WAHOUTH watarudi nyuma, hilo haliwezekani. WAHOUTH wataenda mbele na watapambana kwa yeyote atakayeingilia kati katika mapambano yao.